Welcome, guys. It's Under the Influence. Of course, we bring to you this show every Sunday where we get to bring you your content creators, your music artists, and dancers, and anyone who brings motivation in the media space, we get to bring to you every Sunday. Last week, we hosted three guests. We hosted Texas, we hosted Smiley, and of course, Manu Eza. Two episodes are already out on YouTube, and if you've not yet catched up with the episodes, make sure umefika pale YouTube Under the Influence, comment, like, and subscribe. And if you are just tuning in for this one, I hope this is for you. Today we are having a dancer, na pia nimeona akifanya some of the contents pale hivyo, so anaitwa Goldwin and we'll get to talk to him. Ni aje, Goldwin?
Fiti man, Uko fiti mbaya,
Uko poa? Just a minute. Ona, unaweza shika hii simu mwambie, shika, mwambie niko busy. Uko fiti?
Uko fiti mbaya.
Oh, pia mi niko poa. Thanks for honoring the invitation.
Shukran kwa kuniita pia.
Hii inaitwa Under the Influence and I'm happy that you came through.
Right. I'm glad to be here.
Maybe if we may, I may ask to some of the fans maybe wenye hawakujui, nikupee 15 minutes, not minutes, 15 seconds for introducing yourself.
Right. My name is Goldwin, Crispus Goldwin. I'm a dancer, I'm a content creator. Yeah. Dancing is not something I do. Dancing is part of me. Yeah, so napiga dance na pia na content creation.
Umesema that dancing is not something that you do. Kwani what do you do?
Eh, ni Okay, I do dance, but si ati kufanya kama job.
Oh.
Yeah, but something I do.
Na sasa ikianza kulipa, kwani si unaweza amua kufocus nayo?
Si niko focused nayo bado.
Anyway, when did you started the dancing journey and what inspired you to start it?
I started dancing out of passion. Nilianza, nilikuwa hiyo nataka kudance. Nilitaka kudance from my primary life, nikiwa bado niko primary life, primary school. So nilikuwa na dance.
Ulikuwa unaona tu wasee wakidance then ukasema yo, pia mi naweza jaribu hii kitu, ama ulisikia tu uanze tu peke yako bila?
Okay, I used to dance. Nilikuwa na dance ya home. Na entertain masiza hapo mam na watu wa home. So nilikuwa mi ndio nilikuwa moto sasa kwa hiyo family. Like mi ndio nilikuwa naosha watu.
Oh, okay.
Kuoshana sasa ni hiyo wewe ndio na outshine watu. Yeah. Though sikuwa na hiyo exposure mingi. So nilikuwa nimeanza kudance dance. Nikamaliza primary nikaenda high school. High school ndo nilipata exposure.
Oh.
Though haikuwa rahisi.
Kwa nini?
Haikuwa rahisi. Sikuwa flexible.
Oh, okay.
Like singetoa moves. So na unajua watu home wanakuanga honest. Hata kama nilikuwa na dance walikuwa wananiambia na umekauka ni aje. Hiyo kitu ilikuwa inanihaunt tu. Like mbona watu wanasema nimekauka na mimi nataka kuonyesha naweza dance.
Hausongi yani.
Haziendi. Move I talk, move I talk, like
Iko kwa akili lakini kuitoa saa ni ngori.
Okay, walikuwa wanatumia hiyo in quotes, wewe ni mti. Unaona mti. So umekauka kama so ilikuwa challenge sana kudance kwangu.
Eh, najua.
But so after nimeenda high school,
Aha.
nimejoin form 1, ndo nikapata kumbe watu wengi huku nje wanajua kudance. Nikaanza kupata mainspo kidogo kidogo. Nikienda ka holiday home, Naanza kupractice tu moves. Nilikuwa naibia moves high school, time ya entertainment, so narudi home na
Tuna practice.
kidogo kidogo nikaanza ku grow. Nikaanza sasa
Naona unasonga.
kamwili kakukua, so it happened nikaunda crew yangu ya home.
Oh, okay.
Dance crew. Ilikuwa naita Super Sparklers. Yeah. Ilikuwa hatari, niliteka village girls na maboys kadhaa, tukakuwa tuna dance kwa na huko forest. Tulikuwa naenda place forest, si forest huko ndani sana, but hiyo side ya forest.
Mahali kumetulia.
Nilinunua hata kabiti sasa kaku. So vitu naona high school ndo naibia naleta
Kwa dance class yako.
kwa dance class yangu. Hapo nilikuwa form 1.
Okay.
Form 1. Mostly hao mademu walikuwa age kidogo, walikuwa form 4 hapo. So nikiwa second year hapo wengine wakafanya form 4, wakatoka village wakakuja huku tao. So iliisha, haikuenda sana Super Sparklers. So but passion bado nilibaki nayo. So nikaenda second year, si second year, form 2. Form 2 nikaendelea kugrow. Form 3 hiyo corona ikakuja ikaingia, mambo ikaharibika kabisa. So siku dance tena mpaka nikamaliza form 4.
Ukaachia hapo.
Okay, nilikuwa na dance ile ya kujibamba tu, but si ile kama venye nilikuwa na nikiwa form 1.
Kujibamba tu. Na sasa being that you open this dancing class alafu after corona then ukaacha kudance. Hii ilipotea hivyo. The dancing crew yako ili
Yeah, ilipotea tu hivyo.
na ukaacha hivyo.
Na ikaenda hivyo ikiendanga, haijarudi bado.
Uko na dream ya ku maybe kufungua tena
Yeah, niko na dream ya kuifufua.
lini?
But first na nimalize shule kwanza. Ndio kubalance shule, dance crew na masomo bado ni challenge.
Personally, nimekuwa I've been seeing you kwa videos za Rita, Jess Rita.
Okay.
And that's where I nikamwambia hebu nitumie, nilikudm TikTok, sijui unakuwa na messages mingi hukujibu.
Oh, sikuona.
Then nikaambia Rita, hey, let me have hii namba huyu msee, then nataka kuminvite show. So how did you met Rita? How did you start working together?
Oh.
Ama mna date? Are you dating or no?
Rita, after nimejoin huku campus, kuna dance inaitwa Eagle Academy.
Okay.
Shout out to that crew, manze, imeni grow. Shout out to our CEO Adri influencer. Yeah, hiyo crew ndio imeni grow kutoka nikiwa first year. Sasa ndio nilijua mambo na TikTok nini.
Okay.
So nilikuwa shy sana. So nilijoin hiyo towards the end of, kwanza nilikuwa gizani kidogo. Unajua saa mimi ni mtu wa Sharks, nimetoka Sharks nimekuja Nairobi kusoma.
Ah.
So hiyo first sem kidogo, yeah, ilinipeleka mbaya. So the second semester hapo ndio nilianza mambo ya kuona madansi.
Kwa muoga muoga. Okay.
Nikajua hiyo crew nikajoin, but sikuwa na, nilikuwa naenda watch watch. Nikadevelop hiyo courage, nikaanza kudance. So nikawajoin, nilikuwa na tunapiga dance class na wao. So yeah, so hiyo ndio dance class nimekuwa nikiattend. Wanakuanga na dance classes za that time walikuwa wanafanya majioni usiku, kitu saa 2 hapo saa 5 kila siku. So nikapiga zido, nika improve, mwili ikakuwa flexible. Nikaona hata naweza anza hata mimi TikTok.
Yako.
Nikaanza TikTok, nikaanza kupost vida hivyo hivyo, courage nikagain. So Rita alikuja kwa crew.
Alijoin after usha join.
Alijoin after nisha join.
Okay.
Yeah. Si huwa tunapiga dance, tuna collaborate na watu wengi kwa crew.
Na wewe?
Yeah, so yeye kama pia watu wengine akajoin, tukajuana, so alikuwa tu hakuwa ati ako close tu sana. Kama sasa saa hii ndio tukaanza kudance na yeye. Nilishamuita kudance perform talent show. So after talent show ndio sasa tukaanza kudance na yeye sana sana.
Oh, ndio mkakuwa close.
Eh.
Na nini inafanya Rita akakuwa the closest person kushinda hao wasee wengine wa Eagle View, ama juu most of the dances naona mnafanya na yeye videos mingi?
Oh, we ndio umeona videos za saa hii.
Aha.
Ukiangalia akaunti yangu nimedance na mademu wengi sana. Toka nianze kudance TikTok yangu hainipendi mimi peke yangu.
Okay.
So inapenda niki dance na watu. So nimedance na mademu wengi sana, si Rita peke yake. But wewe time yenye unajua Rita na time yenye sasa unaanza kuangalia mimi, so ndio maana nimedance naye sana.
Okay. And what are some of the challenges unayosema you've been going through since you started dancing?
Challenges ni limited resources.
Kama
Unajua unataka video quality, lazima ukuwe na photographer mkali, photographer mwenye atakushoot, akushoot kitu kali, ukuwe na simu pia kali kali. So video mkali inamaanisha lazima utatoboka. So hapo kwa finance kidogo ni challenge. Pia uko shule na bado una dance, lazima ubalance hizo, bado hiyo inakuwa challenge. Alafu pia kuna watu wengine wanaona huwezi kitu, like wanaona si kitu unafanya hiyo, like wanakucritique.
Criticize. Okay.
Wanaona like wanataka u give up na hii, wanakuambia dance hailipi.
And how do you deal with that? Msai kwambia hiyo negativity. Sana sana msai kwambia dance hailipi ama.
Oh, unajua kwa hii maisha
Aha.
ukishaamua kufocus na kitu, basi unafaa kuwa ready for any challenges. So hizo challenge watu wanakuja nazo, wanakuambia sijui nini nini, unachukua kama zinakufunza discipline, resilience, like you keep on pushing, pushing, pushing. Yeah, na pia discipline. Yeah.
Since you started dancing, nini unaweza sema alafu ukakuja ukajoin Eagle View, si ndio? Eagle View, unaweza sema Eagle View imekusaidia aje wewe kama Goldwyn, wewe personally unaweza sema hii crew imekusaidia kiaje yenye unaweza sema tu hapa si ukuwa naweza fanya hii but since ni join hii crew naweza fanya hivi na hivi?
Okay. So before Eagle View nilikuwa nimeacha hiyo mambo ya kudance sana. So nilikuwa napenda passion nilikuwa nayo. So after nimejoin Eagle View ndio walikuwa wanapiga hizo zoezi za kila siku. Like unapata kila siku tunaenda dance, kila siku tuna dance, tunatoka siku tunaenda. So kwangu from kukua siyuko flexible to kukua niko flexible. Hiyo kitu ndio imenisaidia sana. Sasa nikaanza kuexpress moves, like unaona yenyewe, naona hata mimi nikijiangalia naona yenyewe sasa mimi ni dancer. Ya alafu TikTok pia sikuwa najua TikTok. Tuseme kama si Eagle View pengine siwezi sema, but
Ungekuwa umekalia talent.
kama Eagle View imeninurture, imenigrow. Kama si Eagle View basi hata sidhani kama ungeniita hapa sasa.
That's true by the way. Juu mi nilikuona from Rita.
Yeah. Yeah.
And about Texas, mnajuana aje na Texas?
Oh, Texas.
Uh-huh.
Texas nilimjua from home.
Kwani mnakaa area moja?
Yes, tumetoka same place.
Oh, okay.
But saa yeye alikuwa, kulikuwa na dance class zilikuwa zimeanza sasa kukua home, hapo town ya home. So nikaanza kuattend. That was after nimesha join huku. Nikakuja chuo, but sasa nimeenda home. Nimeenda Sharks. Sasa napata, hey, kumbe hata huku Sharks wameanza dance classes. Sasa mimi kuenda dance class ndo napatana na
Texas.
hivyo sasa ndo nilijua Texas. Tukadance na yeye huko kidogo, pia yeye akakuja mtaa. Ya, tumedance na yeye pia. Hata kwa akaunti yangu ukiangalia Texas.
Oh, umekuwa ukiwork naye?
Yeah, nimework na yeye last year.
Okay.
Yeah.
Kutoka last year. This year mjawork pamoja.
This year kidogo masomo imeni.
Okay, nini unaweza sema iko interesting about her, about Texas? Any interesting thing about her?
Texas ni mtu ako so passionate about dance. Like naweza sema yeah, ni msichana anajua what is dance na ako focused mbaya na kutaka ku express hiyo dance yake, like kunurture hiyo talent yake, kuonyesha the world that yeah, she can dance.
You also do content creation, si ndio?
Yeah.
So how do you balance content creation, dancing plus education?
Okay. Unajua mambo yote ni yangu na hakuna mtu mwingine atanibalansia, ni mimi tu.
Yeah.
So wana na kuja dance class, time ya dance class. Sometimes hata kukiwa na class na hata na hata class nikuja kudance ndio balance, lakini si una create your own time, una compensate hiyo class yenye umeacha, unachukua notes unapitia. Because sasa we ni dancer, we ni unasoma, ukikosa kubalance content creation pia na create content. And kila mtu sahii amemove from physical work to online work. So watu content creation ndio watu wana venture in. So pia yeah, napenda hiyo ku create something, kaskit manini, comedy, napenda. So huwa na create time for that. Natafuta watu na shoot na wao time yenye siko dance na time yenye siko class ya masomo.
Nini unaweza sema the biggest lesson you've learned in the media space yenye hukuanga unajua but now you
Consistency.
Mhm.
Consistency is the key. Nilikuwa nafikiria ati sasa ati wewe ushajua kudance, ati ukisha post watu watajua nini, utaanza kuenda viral. Lazima ujitume hapo, lazima ushow up kila time. Yeah, nimerealize talent, like success haiendangi kwa the most talented person, itaenda kwa mwenye ana show up the most. Yeah. Mwenye anajituma the most ndio success itaenda kwake. Si sasa juu wewe uko talented, ati wewe ni dancer, ukalie tu talent alafu italipa. Lazima ujitume. That is something I've learned.
Okay, and are there some dancers, ama maybe some creators you've been looking forward to work with na hujaipata hiyo chance?
For now I'm building my brand. Na ule mtu najicompare na yeye ni mimi wa jana na mimi wa leo.
Okay.
So if I'm better than yesterday, I'm going. Tukishafika huko juu sasa tutapatana na wenye wako juu. Badala ya sasa ni I don't look forward to working with this one ama, but I believe through my ile na better myself kila siku. Either way, along the way tutapatana tu na ma celeb wakubwa wakubwa na nita collaborate na wao.
And is there any creator that una feel this creator people should look up to him?
Ikifika ni dance,
Kwa dance ama kwa content creation, just anyone mwenye una feel to this person, the upcoming creators should look up to that person.
Ni siangaliangi na mambo na adoration ama mtu ako overrated, but mi believe God akiamua it's your time, it's your time. Utashine tu.
Who are the people mwenye wamekuwa kupea support since waanze kukua hapa kwa media space? Unasema nani amekuwa hapo, who have been there for you since day one you started?
My followers.
The person mwenye unajua physically huyu amekuwa hapa.
Oh, I have good friends ya wenye wamekuwa my support system. Mention niko na bro mine wangu, niko na Team B, wamenisupport sana kama marafiki. Yeah.
Na sometimes when you feel like you don't want to shoot ama you don't want to do any content, unajua si kila siku unakuwa na morale. How do you deal with that?
The biggest flex ya mwanaume ni control.
Okay, to explain here.
Kama kwangu the biggest flex ni control. Hiyo time yenye una feel hutaki kushoot, hiyo ndio time yenye unafaa kushoot. Kwanza unafaa kushoot sana. So time yenye na feel sitaki kushoot, hiyo time ndio nafaa hata niamke. Ni kama na feel hii dance ni ngumu, like nimeona dance nataka kui practice na naona hii nitashika kweli. Hiyo ikicome to my mind sasa, hiyo time ndio naamka sasa na practice. Nasema lazima hii ni make. Hii lazima ni shoot. Yeah.
And what is the biggest support yenye una feel tangu nianze dance, like kwa msee yoyote tu yenye una feel tu hiyo support ilikuwa crazy, the craziest thing?
Ah, Team B. Ah, huyu jamaa amenisupport sana.
Hmm? Nani?
Team B kwa dance hadi nafikanga mahali naona yeye na Bromine wakilike tu wakiwa wawili niko tu sawa.
Aha. Wewe hata likes mbili tu bora ni zao tu uko sawa.
Bora ni zao. Wananiambianga, "Man, you can do it, man. You can do it." Yeah.
Na how do you deal with it? Sometimes unajua unapostingi kuamka upate video kusonga iko na likes kiasi, like una deal aje, una handle aje situation kama hiyo?
Unajua siri ni kupost. Hiyo kama haijaenda, pengine ingine itaenda. So na post ingine, ikikosa kuenda bado na post ingine, kuna moja itaenda.
Haujawahi delete
Ah ah, sasa mbona una oh, nishai delete.
Yeah.
Nishai delete video yangu. Nishai post video. My first video yenye ni post TikTok. Nishai delete. Yeah. Haikuwa ati ni juu ya likes, but kwangu nilikuwa naona ni kitu mbaya sana. Watu wakiona hii sasa watauliza huyu anafanya nini? So nilitoa hiyo, but nika realize bora umepost, bora una improve tu. Haimatter ni nini watu wanasema huku ama ni nini wanaona.
So guys, we are having Goldewin, Oh, Goldwin.
Golden. Yeah.
We are having Goldwin. He is a dancer man. If you've not yet watched any of his dances, unaweza mpata pale hivyo in the media space. He is amazing and he is very consistent pale hivyo social media.
Yeah.
So if I may ask, do your parents know that you are a dancer? Ama wao wanajua tu kijana wetu ako campus anasoma?
According to wewe, like wewe na nikikucompare wewe na wazazi, wewe unajua better madance kuliko wao.
Oh, wao hakujui better.
Hawanijui better, hawajui kama na dance hivyo sana. Okay, wanajua na dance.
Okay.
Washainiona na kuna time nimeenda, nimeitwa na video shooting, tukaenda kudance nyimbo zingine za msanii fulani wa hiyo side ya home. Nikamwambia, "Hey, nimepata job ya kudance, naenda kudance."
Dance.
Na pia na sistangu pia, hizo marumours nini lazima waambie. Yes. So they know, but hawana ile details. Hata hawajui kama ati nakuanga na account ya TikTok ama na dance yanga wapi, but wako na hiyo clue ya kuwa na dance.
Oh,
Yeah.
oh, okay. And your sister is a dancer? Yeah.
Yeah, my sister is a dancer. I have one mwenye ako TikTok na yeye ni lakini si sana.
Once once.
One to one.
Tumwambie pia akuwe consistent at least.
Ah,
Familia ianze kuwa ya wasanii.
Kuna sister yangu ni babangu pia ana dance. Kila
Ai, mzai
mzae pia ni dancer hatari sana.
mnafanana na Rita. Niliitanga Rita interview, and pia yeye akaniambia mzai wake ni dancer, madhe wake ni dancer.
Ya, babangu ni dancer. Muziki ni dawa ya roho. So kila mtu ikiwekwa ni ikifika ni muziki, kila mtu ata like kila mtu ni kaa ni dancer fulani.
And do you think they support what you are doing?
My parents, they support me mambo na shule nini, well-being, which is also part of me. Dancing is also part of me. So hawajui kama ati wakinitumia this amount ati inaenda kwa pocket peke yake, like haiendi kwa dance. So they support me, lakini hawajui kama kwa dance wananisupport. Yeah.
And unayosema in dancing, what is the biggest amount you've ever made from dance ukafeel tu hii pesa, yani yenye ilishinda tu do zote umewahi dansia?
Dance per day ama
Just generally.
Dance inalipa pesa mzuri. Ukipata mboka, ukipata kazi, ukiitiwa kazi, siwezi sema ati I made this amount ati exact, siwezi sema ati exact amount,
So approximately,
but nimeunda do, nimeunda.
approximately, approximately.
Mbona unataka ikuwe exact sana?
Ah, si mimi sijasema useme exact amount. Yaani maybe utuambie 15K to 20, kitu ka hiyo, yani approximate, tusi exact amount.
Per day unaweza unda 3K hapo. Nishaunda 3K per day.
3K.
Yeah.
Okay.
Unaenda una dance dance tu unachukua 3K.
Napiga sherehe mbaya.
Unapiga sherehe, una balance, unajua the more you give in kwa dance, the more una get. So ukipata hiyo do unairudisha tu hapo. Unaenda kushoot tena, unalipa grapher.
And for now, I've seen this deal of techno mostly in work na the dancers. I saw Rita doing it. Are you into the deal here?
Yeah, Tecno wako na hiyo campaign team ya ma content creators na madansa pia. Yeah. Niko.
How did you got the deal?
I got a referral from my friend.
Or from friends?
A friend. Yeah, kuna friend tulisoma naye high school na anafanya kazi na Tecno. So ashani DM akaniuliza, "Hey, unaweza okay," ashanitumia video ya dance fulani ilikuwa imefanywa ya Tecno, si ya Tecno. Akaniuliza, "Unaweza dance kama kitu kama hiyo?" Nikamwambia yeah, nikadance na nikapost. Akaniambia sasa tunataka to have a meeting, kuna campaign inakuja kama 150 nini hizo maneno. So tukaenda tao, akani invite tukaenda. So tukava meeting, wakasema nini nafaa kuunda this nini features nini utoe kwa nini yako, kwa account yako post.
Kwa account yako.
So through that wanalipa, una earn pesa.
Any new projects that the fans should look up to that you are working on?
Any project, for now I'm just building myself.
Kwani hauna ma new projects zenye zina come up? Content, dances ama like nini mafans wako wanafaa ku look up to?
My fans. Yeah, nimekuwa sitoi DC sana. Yeah, nimekuwa nikifanya DC za watu. So for my followers, I'm now nitakuwa sasa naunda zangu sasa.
And by the way, wewe una create aje? How long do you take to create your moves and you come up, how do you shoot the video, how do you release? How long can you take to do that?
Kuunda DC na take two. Okay, for me nishapatana na sound ikakunice. Unasikia hadi una vibe tu ukiwa umeketi hata kama hujaamka. So for like one day huwezi dance siku yote 24 hours. So for that one day uta create tu majioni for 2 hours. 2 hours ni enough. 1 hour hata inatosha kuunda DC. Si ni kitu
Now how frequent do you post?
At least once per day. Nikikuwa na time vizuri na post thrice per day.
Okay, that's nice.
Yeah, but I at least na making sure nimepost at least once per day.
So every day you post a video.
Every day I post. Hata leo nilipost.
Allah.
Na jioni pia nitapost before nilale.
Ah, I like the consistency. Tuendelee tu kujituma hivyo.
Yeah.
So what are your last message ama your last words to the fans, to your fans, to the people who have been supporting you?
Yeah, to my support system, shukran manze, nafanya ni jitume zaidi. Yeah, mbarikiwe sana na muendelee kusupport. Kwa madancers, believe in yourself. Yeah, na muendelee na hiyo discipline na consistency. Yeah, na tusapotiane. Yeah.
Kwa wale wenye maybe watakuwatch na they don't know how to find you.
Kwa wenye mnani watch, my official name naitwa Crispus, but kwa social media najitanga Goldwin. Utanipata hashtag @CrispusGoldwin, TikTok, IG, Facebook, YouTube.
Thanks for coming through.
Thank you for hosting me.
And maybe we'll get to invite you next time when tukikuhitaji tena.
It will be my pleasure.
So guys, thanks for catching up with this one. We catch up na hii episode, make sure you like, comment and subscribe. And nini ingine, like utusupport tu manze. If you've not yet subscribed, consider subscribing while you are catching up with this episode. See you next week, same time, same place. Bye bye.